Ndiyo, mtazamaji wangu na mfuatiliaji wangu wa channel ya Learn English with Baraka, ninaleta somo hili mbele yako, lakini hasa ni kwa ajili ya wale wote ambao wamekutana na changamoto pindi wanapotaka kusubscribe katika channel yangu na kushindwa. Na si tu katika channel yangu, wamekuwa wakijaribu kusubscribe hata katika channel zingine, lakini wamekuwa wakikutana na changamoto ya kushindwa kusubscribe. Ndio, nikujuze tu kwamba mtu yoyote ambaye anataka kusubscribe katika channel yoyote ya YouTube, sifa kubwa ambayo anatakiwa kuwa nayo ni kuwa na akaunti ya email. Akaunti ya email, na si tu bora akaunti ya email, bali ni akaunti ya Gmail, Google Mail. Ni lazima awe nayo hiyo, awe anaimiliki. Na si tu kuimiliki, ni kwamba anatakiwa awe ame sign in either kwenye kompyuta yake au kwenye smartphone yake. Akiwa amefanya mambo hayo, basi ataweza kusubscribe katika channel yoyote ya YouTube bila shida, akiwa na lengo la kupata maudhui kutoka kwenye channel ile ambayo amependelea kusign. Lakini leo nitaongelea juu ya yule mtu ambaye tayari anayo email account au akaunti ya barua pepe, lakini kwa bahati mbaya alikuwa amesign out. Yani alikuwa amesign out katika barua pepe yake au katika email yake. Sasa mtu kama huyu lazima akutane na changamoto pindi anapotaka kusubscribe katika channel yoyote ile ya YouTube, lazima ashindwe kusubscribe kwa sababu tu amesign out. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia sasa ni nini kinachotakiwa kufanyika ili uweze kurudi na kupata nafasi ya kusubscribe katika channel mbalimbali za YouTube. Fuatana pamoja na mimi. Basi moja kwa moja tutakwenda kufungua application ya YouTube. Kwa wewe unaotumia smartphone, basi utakwenda moja kwa moja kwenye application ya YouTube. Na wewe ambaye unatumia laptop au desktop computer, ni lazima kwanza kabisa ufungue Google Chrome yako, na Google Chrome yako ikishafunguka, basi unakuja kwenye eneo hili hapa la apps, utakliki hapa na baadaye moja kwa moja ndipo utakuja kutafuta application ya YouTube na utaifungua. Ndio, unasubiri ifunguke. Huwa inategemeana na kasi ya mtandao pia. Na baada ya kufunguka utaziona channel mbalimbali za YouTube zimefunguka, ziko pale. Ziko pale. Sasa katika channel hizi inawezekana kabisa ukachagua channel mojawapo ili uweze kuiangalia. Tu assume kwamba tunafungua channel ya Joti TV. Umefungua channel ya Joti TV
YouTube Ads is made for your business.
na ukaanza
Bring your brand to life with targeted video.
kuiangalia Joti TV kama hivyo. Umefungua channel ya Joti TV na unaanza kuiangalia kama hivyo.
Suzi, Suzi, hebu njoo basi jamani, mbona unifanyia hivi jamani?
Hivi Kiboga mbona unapenda kunizingua mimi lakini?
Ah, Kibogo na yani sio ni tu Kibogo nasema Suzi ni kama unanikosea jamani. Na unajua kabisa mimi nimetingwa, wewe unachofanya fanya kama unanifanya kusudi mimi nifezeke jamani.
Hivyo mimi unanichukulieje? Mawiki yangu mawili yote hujanipa hela yangu hata 10 Kiboga, hata aibu huna.
Nimekwambia nitakulipa. Nisaidie leo siku yangu muhimu. Unajua nimekwambia mimi nina ugeni. Nafanyaje sasa jamani? Suzi, mimi ndo nakutegemea unajua. Hebu subira.
Unaona, huu ni mfano wa channel ya YouTube, yani Joti TV tumeifungua na ukaanza kuiangalia kama ambavyo tumeifanya hapo, lakini baadaye ukapendezwa na hii channel, Ukaendelea kuiangalia.
Subiri kwanza. Nikwambia mimi nitakulipa. Jamani. Shika hii hapa. Shika.
Kiboga ndio hii jamani, 10,000, 10,000 kiboga.
Nimekwambia
Naona sasa baadaye ukaona yale maudhui ni mazuri au umependezwa sana na ukataka kusubscribe, ukashuka kabisa kwenye eneo hili hapa chini lililoandikwa subscribe na ukabonyeza maandishi haya ya subscribe. Ukabonyeza subscribe. Lakini kwa bahati mbaya unakutana na message hii hapa. Message hii inasema hivi: want to subscribe to this channel, unataka kusubscribe kwenye channel hii. Anakwambia hapa chini sign in to subscribe to this channel. Sasa anakwambia ili uweze kusubscribe katika channel hii inakupasa uingie kwenye Gmail yako. Hapa ndio maana nakwambia sign in to subscribe to this channel, kwamba ingia kwenye Gmail yako alafu ndio uweze kusubscribe. Na kurudisha pale nyuma ambapo nilikwambia ili uwe na sifa za kusubscribe kwenye channel yoyote ya YouTube ni kwamba ni lazima kwanza uwe unamiliki email account ambayo inatokana na Google, yani Gmail. Na hapa ndio anakuambia sasa kwenye hiyo account ya Google unayoimiliki unatakiwa kusign in kwanza. Sasa wewe ambaye unamiliki Gmail au barua pepe ambayo umeitengeneza kutoka kwa Gmail lakini ulisign out kwenye smartphone yako au kwenye laptop yako, unachotakiwa sasa kukifanya baada ya kuwa umekutana na ujumbe huu, unachokifanya unakuja una kliki kwenye haya maandishi yaliyoandikwa sign in, utabonyeza hapa. Ukibonyeza hapa, basi eneo lile la barua pepe au eneo lile la email litafunguka, na likishafunguka, ukiangalia hapa pembeni patakuonyesha pameandikwa signed out, kwamba wewe uli sign out. Kwa hiyo inakupasa usign in tena. Kwa hiyo unachokifanya unabonyeza hapa kwenye email yako, subiri wakati inaendelea kufunguka. Sawa, ikishafunguka email yako itakupeleka eneo la kuweka password. Kwa hiyo unachokifanya basi utaweka password. Password ya email yako sasa utaweka. Mfano nimetumia email yangu hii, naweka password hapa. Nimeweka password hapo. Baada ya kuwa nimeweka password ile, basi ninabonyeza next. Hakikisha password yako unaikumbuka. Ukikosea kuweka password mara tatu, ujue email yako inazuiliwa. Utaonekana kwamba wewe sio mmiliki wa hiyo email. Ndio maana unakosea kosea.
YouTube Ads is made for your business. Bring your brand to life with targeted video ads.
Unaona sasa, baada ya kuwa umesign in, yani ni automatic anakurudisha pale kwenye ile channel uliyokuwa unaangalia. Ngoja tuone sasa ni nini ambacho kinafuata.
And connect with the
Suzi. Suzi, hebu njoo basi jamani, mbona nifanyie hivi jamani?
Umeona? Kwa hiyo ile channel yako pendwa ambayo ulikuwa unaiangalia imerudi pale pale. Kwa hiyo unaweza sasa kwenda kwenye maandishi meusi yaliyoandikwa subscribe. Subscribe hapa unabonyeza hapa kwenye maandishi yaliyoandikwa subscribe. Saizi umeona umekubaliwa, inakuonyesha kwamba subscription added, kwamba uko subscribe, lakini unamalizia kwa kubonyeza kufungua kamshale haka, alafu unakuja kugonga alama nyeusi hii. Hii alama nyeusi imeandikwa all. Maana yake sasa Huyu mwenye channel hii anaporusha video zote YouTube, wewe utakuwa unazipata. Ngoja nirudie hapa. Unapofungua kamshale haka hapa. Ukifungua kamshale haka, menu hii itafunguka. Kuna kengele ya kwanza imeandikwa nani, kuna kengele ya pili imeandikwa personalized, na kuna kengele ya tatu hii hapa nyeusi imeandikwa all. Kwa hiyo hii ndio unakwenda sasa unamalizia kuibonyeza. Ukiibonyeza hapa ndio inakuonyesha kabisa subscribe, lakini kwa alama ya kengele nyeusi. Alama hii ya kengele nyeusi inamaanisha kwamba video yoyote itakaporushwa hewani, lazima wewe utakapokuwa online kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako utaipata. Kwa hiyo changamoto ya kushindwa kusubscribe si kitu kingine. Usije ukadhani kwamba ni simu yako mbovu au kompyuta yako ina shida au Google Chrome unayotumia kwenye kompyuta yako imepitwa na wakati au application ya YouTube unayotumia kwamba ina matatizo. Hakuna. Unatakiwa ujiulize, je, unayo Gmail? Na kama unayo Gmail, je, umesign in katika Gmail yako kwenye smartphone yako au kwenye laptop yako? Ukiona ni ndio kila eneo na bado inagoma, basi kutakuwa na tatizo lingine. Lakini nakuhakikishia ukiwa umesign in katika Gmail yako hautashindwa kusubscribe kwenye channel yoyote ile ya YouTube ambayo wewe unataka kusubscribe ili uwe unapata maudhui ya channel hiyo. Natumaini umenielewa sana. Hiyo ndiyo solution na hilo ndiyo suluhisho ambalo litakuwezesha wewe kusubscribe katika channel yoyote ile ya YouTube ambayo unataka kusubscribe. Na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye jambo lingine ambalo ni zuri, ambalo nitaona lafaa kukushirikisha.